Mpenja TV tunazungumza michezo, karibu tuzungumze michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Gervas John na tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo Mpenja TV tumekuja kutembelea maeneo ya Tabata huku Dar West na tumekuja kumfahamu zaidi kiungo mshambuliaji wa Geita Gold Juma Hassan Mahadhi, na wengi sasa hivi wanakuwa wanaongezea hapo Msondo, tuweze kufahamu zaidi historia yake ya soka. Tunafahamu ya kwamba wakati yuko Yanga alishawahi kupata majeraha na akakaa nje kwa takribani miaka 2, lakini baadaye pia akarudi Yanga na akaenda kwa mkopo Ihefu. Baadaye tukaja kumshuhudia akiwa anavaa uzi wa Geita Gold. Mpaka sasa hivi tunaona anaendelea kuvaa uzi wa Geita Gold, na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2021 2022 tumeshuhudia akiweza kuisaidia pia timu yake ya Geita Gold mpaka kufikia nafasi ya 4, na watakwenda kucheza mashindano ya kimataifa katika zile timu 4 ambazo zitakwenda kutuwakilisha Tanzania: Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold. Juma Mahadhi, habari ya wewe?
Safi, inakuwaje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Ijumaa leo.
Ya, Ijumaa naiona na alhamdulillah tumetoka kuswali, basi maisha yanakwenda.
Wanasema watu wanaenda kuchukua pointi 3 vijana siku hizi.
Muhimu, ya muhimu ya kutengeneza kesho yako. Ya.
Maendeleo yakoje mpaka sasa?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri na anaendelea vizuri sana, kwa shukrani zote ziende kwa Mungu aliye juu. Yeah.
Juma, ulikaa nje kwa takribani miaka 2. Unajua kukaa nje miaka 2 halafu baadaye unarudi uwanjani na bado performance inaonekana iko nzuri. Hii inakuwa ni tofauti sana, na watu wengi wanajua kwamba mtu ukishaenda, ukishakuwa na injury kurudi uwanjani itakuchukua muda mrefu urudi kwenye ubora wako. Wewe kwako ilikuwa kidogo kama utofauti. Nini siri? Ulikuwa na mazoezi sana binafsi ama ni nini?
Cha kwanza, unajua kitu ambacho watu walikuwa wakijui na nimeenda kwa prove, yani tofauti na walivyokuwa nafikiri, kwa sababu kwanza kuchelewesha kwangu kupona kulikuwa kunazungumziwa mambo mengi, maybe anafanya sana starehe ndio maana amechelewa kupona, lakini kuna vitu vingi sana vilikuwepo ndani na sio kila kitu ambacho utaweza kushare na watu. Kwa hiyo watu wakiwa wanaongea tu, wewe unakaa tu unasikiliza na una focus na kitu ambacho, kwa mimi nilifocus na kitu ambacho nakifanya na kitu ambacho kimenitokea, nini nifanye ili niweze kuwa bora. Kwa hiyo kitu ambacho kilinisaidia ni kusimamia ile misingi ambayo niliambiwa, bwana, ili nirudi kucheza mpira kuna kitu natakiwa nifanye. Kwa hiyo nikakisimamia kwa 100% mpaka ndio maana ukaona performance yangu ikawa nzuri. Yeah.
Wachezaji wengi tunaona wanakuwa wanapata ajali hizo viwanjani, mtu anakaa nje, baadaye anarudi, mwingine anakuambia nimeshazunguka sana. Labda kwa sababu ya kwako wewe imekuwa ni tofauti. Nilishuhudia pia interview ambayo ushai kufanya, ukasema umefanywa operation 3. Si kitu cha kawaida. Mwingine anakuambia kwa mimi ingekuwa ni changamoto, pengine ningeweza kufanya hivi na hivi kutokana na hiyo hali. Uliweza vipi kuihandle hiyo hali na baadaye pia ukarudi uwanjani na ukaendelea kucheza mpaka sasa?
Kwanza cha kwanza, mpira ni kitu ambacho nakipenda. Yaani mimi nikikaa muda wote nafikiria mpira, na hata watu ambao wananizunguka, marafiki zangu wengine sometimes ni wasanii, labda wakina Bwax, wakina Tunda, wakina Ali, lakini ukiangalia asilimia kubwa ni watu ambao wanapenda mpira na wanacheza. Labda unasema labda Bwax ndo achezaji, lakini naye anaupenda na watu wanamjua ni shabiki wa timu gani, anapenda mpira. Kwa hiyo ni mpira ni kitu ambacho na uishi yani. Kwa hiyo sikuwa hata siku moja kufikiria kwamba bwana mimi ndo kwamba hapa bwana ndo nimeishia mwisho. Kwa hiyo nilipambana kadri ninavyoweza mimi, alhamdulillah, nilimuomba Mungu na ameitikia dua yangu mpaka leo nimerudi. Yeah.
Kwa hawa wachezaji ambao wanapata injury sasa hivi, pengine tatizo kama ambalo ulishakukuta wewe, washawahi kutafuta kwamba Juma bwana, wewe labda ushawahi kupitia kama hivi na mimi na matatizo kama hii, labda nipiteje huko ili nije nirudi kama hivyo?
Yeah, nishakutana na watu wengi, hata DM yangu nimekuta watu wengi, wengine nao ni wachezaji labda wa Premier League wenzangu wananipigia, bwana nasumbuliwa na hivi na hivi na hivi, lakini nikiangalia yani naona kabisa yani ni changamoto ndogo yani. Sio na ile mtu ananiambia bwana naumwa hivi nasikia hivi, naomba nimefanyia operation, labda bado sijafanyiwa, labda ndo nimefanyiwa moja lakini naendelea hivi na hivi na hivi, basi nakuwa tu nawaambia bwana kuna fanya hivi fanya hivi fanya hivi, kwa sababu naona ni situation ndogo, lakini nilopitia mimi kiukweli, na naweza nikasema Mwenyezi Mungu labda anakupitisha sehemu ili uweze kusaidia wengine, kwa sababu labda kuna vitu nilipitia, nilikosea, nikaja nikapatia. Kwa hiyo mwingine ili sije kumtokea kwa bwana amefanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, ili sije katokea kama ilivyotokea kwangu mimi. Yes.
Ulivyorudi uwanjani sasa, ile hali ilikuwa inakuathiri kwa namna yoyote? Kwa maana unajua kabisa Nilikuwa majeruhi, nimekaa nje kwa miaka 2, nimerudi sasa uwanjani. Labda kila ukicheza hivi kuna vitu vilikuwa vinakujia kichwani kiasi kwamba vikawa vinakuathiri.
Yes, kuna muda nilikuwa nakaa nafikiria kwa sababu kuna time ilifika, afu katika mpira kuna kitu kibaya kama uko sehemu afu wenzio waone unaumwa. Sio, ushanielewa? Yaani wakuone una hitilafu fulani. Ina maana ni mtu ambaye kama yani upo tu. Sasa hicho kitu ndo nikawa mimi sikitaki. Kwa sometimes naingia sehemu naingia tough, yani nasahau kama anaumwa nini. Ili mradi tu nishawishi watu wasione kwamba anaumwa. Unajua mtu angalia wewe unaumwa. Unajua kama unaona yani anakuona wewe ni dhaifu. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hali nilijitahidi niitoe kwa haraka. Nilikuwa sipendi kuonekana dhaifu. Kwa hiyo haikunisumbua sana. Nilikuwa ikifika sehemu naingia mpaka watu sasa ndo wananihurumia. Bwana wewe angalia tu. Sasa mimi sitaki. Yaani mimi ukiniambia naumwa nitakuchukulia tofauti. Yaani sitaki unione mimi dhaifu. Kwa hiyo haikunitesa sana. Yes, yani sikufikiria sana. Yeah.
Sasa leo tunakuja moja kwa moja tuzungumzie historia yako. Hii ni tunataka tukufahamu zaidi. Wengi labda walikuwa wanakuona uwanjani, unajua kila mmoja na namna ambavyo anamchukulia mtu. Kuna mwingine akimuona mchezaji anamchukulia kwamba huyu yuko tofauti, mwingine anamchukulia bisho, mwingine anamchukulia na tabia yani, unaelewa, yani mambo tofauti tofauti. Tunataka kwanza tujue Juma, historia yako, umezaliwa wapi, umekulia wapi, elimu yako, tunaanzia hapo.
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, hospitali ya Ilala pale Amana. Nimekulia Kariakoo ambao sasa hivi pale ndo wanasema ni nini pale ndo gerezani pale stendi ya nani ya mwendo kasi pale. Yes, kwa pale ndo kwa tunazama kwa kuna kota pale. Kwa marehemu babu yangu alikuwa anaishi pale na mama na bibi. Kwa mimi nimekulia pale. Baada ya hapo babu alifariki. Kwa baada ya kufariki mimi nikachukuliwa na bibi. Sababu babu yangu ni mtu wa Tanga na bibi pia ni mtu wa Tanga. Kwa nikachukuliwa na bibi yangu kaanza kuishi naye Tanga 2003. Huko ndo nilipoanza sasa maisha yangu ya kusoma mpaka nimemaliza shule 2008. Mimi nilishia la 7 nikafeli. Kwa nikatakiwa niendelee private, yani niende shule za private. Lakini sasa kwa bahati mbaya tuseme au nzuri sijui, mshua wangu yani akawa tunatafuta na hivi chenga la shule nini, nikaona bwana sio kweli. Nikaona tu shule niache pembeni baadaye.
Lakini ngoja kwanza kidogo Juma, umezungumzia Tanga. Tanga kuna Wazigua, kuna Wasambaa, kuna Wadigo. Kati ya hapo kabila gani?
Mimi sio mtu wa babangu, mimi ni Mzaramo. Hey, lakini Tanga mimi nilienda upande wa mama yani. Ina maana bibi mzaa mama ndo alinichukua kule.
Naye ni kabila gani?
Yeye ilikuwa sijui ni Mzigua Mbondei kitu kama hicho nishasahau. Yes, ila babu yeye ni mtu wa Mnyanjani. Sasa Mnyanjani nafikiri ni Wadigo au sijui, yes Yeah, ndio hivyo.
Ulikuwa unaendelea hapo ukasema kuhusu elimu baadaye.
Baadaye sasa nilivyoona mambo ya shule yanazingua, kwa kwetu sisi ilikuwa kwa Tanga sasa ni watu wa dini yani, watu wa dini yani kutoka yani ni dini shule. Ukitoka shule unafanya tu labda unakula labda pale saa 8 ile madrasa. Kutoka madrasa labda narudi na cheza cheza kidogo, labda saa nitoka saa 10 nacheza saa 10, 11 lazima nirudi nyumbani. Mimi ndo mtoto wa kiume mdogo yani nilikuwa ambaye ni mtoto wa kiume ambaye nilikuwa age fulani ambaye shamaliza la 7, unajua labda ndo nishachipukia sasa ule ujana ujana fulani. Lakini pia kulikuwa kuna wajomba zangu, babu zangu ambao walikuwa ni wakubwa, wanasoma form 2, wengine form 1 wamenizidi. Lakini mimi kwa age yangu nilivyokuwa labda ndo nimesha fail sasa, hapo kwa inabidi nijaze nisaidie saidie kazi za nyumba, labda kuchota maji pale. Baada pale saa 12 natoka na mjomba wangu mwingine naye ni yeye ni ustadhi na ni imamu yani ana madrasa na anasema ana msikiti anaswalisha. Kwa hiyo ana sehemu ndio anaenda kufundisha watoto wa Wahindi ambao wanafundisha majumbani kwao. Kwa hiyo saa 12 lazima niwe nyumbani. Na ndiye baskeli naenda naye. Yaani kwa ni watu fulani hivi wa dini sana. Sasa mimi upande wa babu yangu mimi, upande wa mama yani, ni watu ambao wamecheza sana mpira. Na marehemu babu yangu mimi amecheza sana mpira, amefika level kubwa. Mjomba wangu ni Waziri Maazi, nadhani unamjua. Naye amecheza mpira, amefika katika level kubwa. Na mjomba wangu mwingine marehemu sasa hivi anaitwa Rashid, alikuwa goalkeeper yeye, naye amecheza mpira. Na mjomba wangu mwingine anaitwa Bakari, naye amecheza mpira. Mama yangu naye hivyo hivyo amecheza sijui netball hivi. Kwa hiyo nikawa ni vitu ambavyo napenda yani. Sasa nikaona kama huku wananibana bana fulani hivi. Nikawa sasa nategea sometimes ni chuo natoroka. Naficha viatu kwa rafiki zangu kwa wananibebea, mimi naaga kama naenda zangu madrasa pale. Naingia ingia kidogo, nikishamaliza tu kusoma pale. Naifanya kama naenda chooni kona. Naenda uwanjani. Basi imeenda hiyo hali, wakaona sasa, wakaja wakajua kwamba bwana chuo pia hataki, shule ndio hivyo, naye kaacha. Wakanipeleka garage. Garage nikaenda siku ya kwanza.
Pika pale ile shughuli, si kubeba hivi, si kumwaga maoili nini, nikachukua nikajipaka paka pale, nguo zangu zile zile zimechafuka fulani.
Ili zionekane zinachafuka lakini hujafanya kazi.
Yani nionekane kwamba, yani nionekane nikirudi home nionekane kweli nilikuwa kweli nafundishwa kweli, mwanafunzi kweli anaelewa. Nilirudi home ile siku ya kwanza ile, sababu nimeenda asubuhi narudi nyumbani nakula. Sasa hapo ikawa unajua home walikuwa watu wanakula kishuka msikitini. Wanakula pamoja, sio ile kila mtu kivyake. Unajua sio Waislamu sana ilikuwa. Kwa hiyo maana ukishuka msikitini uwe nyumbani. Mbali na hapo ujue chakula umekosa. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa najulikana nimeenda huko kufundishwa gari, ilikuwa ni maana nilikuwa naekewa, nahesabika kwamba nimeenda kwenye kazi fulani. Sio ile tu mbaya mtu upo tu from nowhere, yani nyumbani muda kula upo tu uwekewe chakula, hamna hayo mambo. Kwa nikarudi nikala, nimeweza tu kula pale. Saa 8 nikaona hapa sio kweli, siwezi kurudi tena. Nikarudi tena kule mpaka saa 12. Mimi nikaenda zangu uwanjani. Siku ya pili asubuhi akili ikanijia akasema hapana, siwezi kwenda tena. Kwa nikawa na wenzangu sasa, washikaji zangu ambao walikuwa wanacheza cheza nao, wao sasa wanaenda shule. Wamefaulu, wengine yes wanaenda shule. Kwa mimi asubuhi natoka naenda beach. Kuna sehemu ya beach Raskazoni kule. Naenda kule kuna washikaji wanafanya mazoezi, kuna mimi nafanya mazoezi, nguo zangu nimeziweka pembeni. Naogelea ogelea pale. Nikimaliza pale saa 7 navaa nguo zangu napiga mdogo mdogo mpaka home. Nikifika nakula, wanajua nimetoka. Wanajua nimetoka.
Umetoka garage kujifunza.
Wanajua nimetoka kule. Nikimaliza kula sasa naingia zangu uwanjani kwa sababu muda alikuwa naenda sana naingia. Sasa kuna siku nimerudi home. Nimekula sasa, nimetoka naenda zangu uwanjani. Kuna sehemu nikapitia, kuna washikaji zangu wako barabara ya 8. Nikapitia pale. Ilikuwa siku kama ya Jumamosi, siku ambayo sasa watu hawajaenda shule. Ila kama saa 8 nikapitia pale sababu najua washikaji zangu wapo, nikakaa pale ili ifike saa 10 niende uwanjani. Sasa unajua kule Tanga ilivyo kuna mitaa ambayo yani kuna mitaa fulani hivi, yani sisi hata zamani tulikuwa tukicheza mpira, si mpira unajua tunacheza mtaani, yani kama hapa mvokuja hapo nje hapo mtaani sisi tunaweka magoli ndio tunacheza. Iko hivyo yani, yes. Hata gari likija tunalipisha na pita.
Wanasema mnakidimua.
Cha ndimu kile. Sasa tukawa tuna watu sio Jumamosi watoto wajaenda shule ni watu wengi sasa mida saa 8 ile afu kwa kama hamna kijua. Kwa tunacheza cheza mpira, mimi nikakaa sasa na watu na join pale. Akapita mke wa babu yangu mmoja. Anatoka zake town. Unajua Tanga tofauti labda na hapa, ningesema niende Magomeni mtu atabata ambaye anazunguka tu around hawezi kuniona. Lakini Tanga anaweza kama mimi niko labda mtu anakaa Usagara lakini barabara 8 akaenda kwa mguu, labda mtu akaenda sio Mkwakwani ni kwa mguu tu anaweza akaenda, yes akakatiza katiza, yes karibu karibu. Akapita akaniona, tukaonana yani. Yeye nimeona sasa kaniona. Na mimi anajua sasa yule kaniona. Kweli mimi nikajinga kabisa, taarifa zimeshafika nyumbani hapa. Basi mimi nikaenda zangu mazoezini, narudi nyumbani, hakuna aloniuliza yani. Kwa sasa kumbe yule hakusema kwa sababu hakujua ratiba yangu mimi ikoje, yeye kumbe hakusema. Sasa mimi nikaona hapa kila ilivyo nyumbani wameshafanyaje? Wameshajua na wakawa hawaniulizi chochote. Yaani hawaniulizi chochote. Kwa sababu nyingine naamka siendi, nasikilizia sana, najua washajua kwamba labda huyu hataki ile kazi. Kwa naamka siku nyingine siendi na wananiambia chochote. Siku nyingine nimetoka tu wananiulizi chochote. Nikaamua sasa kupotezea rasmi. Lakini wao sasa sikujua mpaka leo kama walikuwa wanajua au hawajui. Basi nimeenda zangu mazoezi siku hiyo. Sasa narudi home. Ilikuwa mida kama saa 1 hivi toka mazoezini. Sasa nishakuwa kibaba, sina kazi. Mazoezi mengi, yes, kwa nafanya mazoezi mengi. Kwa hiyo narudi home sasa pale mida kama saa 1 hivi, labda niangalie kama kwa sababu na home tunakula pia usiku na baada ya swala ni saa 2 ndio tushamaliza ndio tunakula. Sasa nimerudi saa 1 ili niangalie labda kama kuna ugali umebaki nini. Naingia pale na pekenywa pekenywa vyombo vinalia. Shangazi zangu mmoja akaniuliza, "Nani huyo?" Sababu alikuwa yuko chumbani. Na pia alikuwa sio alikuwa anafanya nini. Nikamwambia mimi, unatafuta nini? Nikamwambia natafuta chakula. Nyo, kazi hutaki. Wewe kula tu. Lakini kazi hutaki sio nini na nini. Yaani aliongea shiti fulani ile. Sasa si unajua kuna age zimekuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongea ukweli yani. Lakini sasa kwa age zile ambazo ndo mtu upo bale unaona kama huwa ananizingua. Si unajua huyu naye anaongea nini?
Unaona kama unaonewa hivi.
Yaani ndio kipindi kile vigodoro kwa sana nini usela sela fulani nikaona kama yani kama ananinyanyasa yani. Kwa mimi pale nilitumia tu hasira. Nikaacha kula nikaondoka. Ilikuwa saa 1. Nikaacha kila kitu ndani. Nikaenda tu kwa washikaji zangu hivi. Kuna nyumba moja kwa hapa barabara 8, ilikuwa ni madam mmoja hivi. Alikuwa na saluni. Na hiyo saluni ni nyumba yao yani, lakini wameamua kutoa frame ya saluni ambayo ina mlango wa mbele na mlango wa uani. Ina maana unaweza ukaingia kwa mbele afu ukatokea kwa uani. Ukifungua mlango wa uani, unatokea uani kabisa yani hivi. Kwa mbele kule ndo kuna mlango wa saluni. Kwa hiyo kwa usiku pale Tunaingiza ile madraya ndani kwa mlango wa uani, tunaweka magodoro pale ndo tunalala. Asubuhi pale naamka saluni, inarudi saluni kama kawaida. Sometimes yani nikaondoka kabisa home na sijawaga wala ninawajui nimeenda wapi.
Yaani ukahama kabisa nyumbani.
Kwa siku nikaenda nikalala pale asubuhi, rafiki zangu wameamka wameenda shule, kwa mimi wananiacha nalala, nikaa nalala mpaka labda kama hamna mteja kuja asubuhi, nalala mpaka kabla saa 3. Kwa mama anakuja ananiamsha. Kwa natoa toa vitu pale, nafagia pale, narudisha madraya, naweka pale saluni, naendelea kama kawaida. Ikawa sasa ndo maisha yangu. Naisha siku ya kwanza hajaniulizia, siku ya pili hajaniulizia, siku ya tatu, kapita wiki.
Na kipindi hicho ulikuwa bado unaendelea kwenda mazoezini kwenye mpira.
Yes, yani nikawa na bado naendelea kufanya mazoezi. Kapita wiki hajaniulizia nyumbani. Na huku sasa kwa mama yangu, mama yuko Dar sasa na bibi naye akawa amerudi Dar. Kwa sasa kuwapigia simu kuambia nimeondoka nyumbani nashindwa. Lakini na huku pia hawajui kama mimi niko wapi. Wanajua mimi niko nyumbani pale pale. Na nyumbani nao pale hawanitafuti wala hawana habari na mimi. Ushanielewa? Yaani kwamba bwana yule kashakuwa atajua mwenyewe kimpango wake. Basi ikaenda hiyo, ikapita mwezi kimya, yani hawaulizi chochote. Lakini tu akawa wanasikia habari, ah, mbona fulani yuko hivi, fulani hivi. Nikipita labda kuna washikaji ambao labda home kwetu tulikuwa barabarani kabisa, kwa kuna mabraza ni hapo maskani. Mbona umekimbia nyumbani? Sio nini na nini huonekani nyumbani. Ah, bana nitakuja bwana. Sasa nakurudi tena home naogopa, imepita mwezi mzima sipo. Kwa kurudi nyumbani nikawa naogopa. Kwa basi ikaendelea tu ile hali, nikawa niko tu pale saluni kwa huyo mama tu Majohari.
Na ikawa kazi yako hapo saluni ni kulala tu, ukiamka asubuhi unampangia vitu.
Yaani mimi nilikuwa nikulala, nikiamka nalala sasa nao wanaye yani. Kwa tu yani nyumba ilikuwa ni nyumba fulani hivi yani washikaji kibao yani. Yaani washikaji tu mtoto za akaja akalala. Umeona? Yaani tumejazana jazana tu huko ndani yani.
Wenyewe wanasema ghetto.
Yes, yani ilikuwa yani ni mama fulani alikuwa na roho nzuri sana, yani mshikaji yani.
Yeye alikuwa anapokea tu yoyote anayekuja.
Yaani yoyote yeye na mume wake. Yaani hiyo nyumba ilikuwa ni watu ambao wanaishi yani kwamba hawajali. Yaani yoyote yule wao wanampokea na wanamchukulia kama wa kwao, bali tu wana misingi yao pale. Yaani hujali si utatukana, si utafanya nini, utakimbizwa huko, utaiba, utafanya nini. Imradi tu unaheshimu misingi ya pale. Umeshanielewa? Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye tu akawa ananielewa. Kwa asubuhi nikiamka nafagia, ah, mwanangu vipi? Poa, nenda kanunue mkaa. Nimeenda nimenunua mkaa. Alikuwa na mume wake naye ni mtu ambaye anapenda sana mpira naye. Na maskani hapo kuna watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo ile chai nini, unajua mimi ni mchezaji, kwa hiyo yani swala la chai nini nikawa naungia leo sometimes na akamfuata una 200 hapo. Nika chai unajua kula labda chai free, maandazi mawili nini nimekula mchana labda mume wake akaenda baharini akarudi na samaki, kwa mimi anapapara wale samaki.
Mume alikuwa ni mvuvi.
Hamna, yani ni wapo tu ni ana biashara zake, lakini si unajua kule mtu akatoka tu mwenyewe na pikipiki akaingia, sio mpaka usubirie watu wapite.
Anakwenda anarudi na samaki.
Unaweza kaenda kule ukakuta watu unawajua tu kibao tu kule baharini. Kwa hiyo samaki unachukua, yani maisha fulani tu vile. Kwa akija pale mimi natengeneza pale samaki, labda nimeenda nimenunua sio mkaa, nimerudi hivi nimenunua unga, amepika pale ugali na watu wengine. Yani hiyo nyumba nakwambia ilikuwa ni nyumba ya kila mtu. Yaani sio kama wewe ndo mtoto wa pale utasema eti mimi hapa ndo nyumbani. Yaani alikuwa mtu yote ndo nyumbani. Yaani akija muda ambao nyinyi mnakula yeye atakula. Na chakula akipikwa labda kwamba eti nampikia sio watu fulani, yaani kinapikwa chakula ambacho mtu yoyote akikikuta kwa muda huo basi atakula.
Haya, tunamfahamu zaidi Juma Hassan Mahadhi. Bwana, mimi nataka nijue hii msondo kwanza hapo. Hii msondo uliingiaje?
Msondo. Msondo ilikuwa ni msondo ni beat fulani tuseme, au ni mdundo fulani kwenye miziki ya singeli. Labda unaweza kuwa labda mtu anapiga kibiti fulani afu labda producer hebu nigongee msondo hapo. Yaani kuna aina fulani tu ya mdundo fulani hivi unaingia katika huo music ambao unachangamsha. Ushanielewa? Sasa kuna nyimbo unajua mimi Dula ndo wa kwanza ni kujuana naye kwenye Dula Makabila, Yesu kwenye singeli.
Dula Makabila.
Alikuwa ananitaja taja kwenye nyimbo. Sasa kuna nyimbo yake moja bangapi? Alikuwa anaimba. Sasa kuna sehemu sasa ameimba nini, kuna mdundo ulikuwa unapigwa mdundo fulani. Sasa inafika time anataka kumwambia, si unajua wale wanakuwa wanacheza na ma DJ wao. Kwa kawa sasa anamwambia DJ sasa kwamba bwana hapa tumeshavuka watu fulani sasa wanataka msondo. Yaani huo msondo ni aina fulani, yani ya beat fulani linagongwa yani hivi. Yani kama kinogesho fulani kwa bwana ndo akawa anamwambia bwana watu wanataka msondo. Kwa akawa anataja majina. Labda Msuvana anataka, hadi Msuva alimtaja Msuvana anataka msondo. Sijui nani anataka msondo. Ushani, lakini sasa alivyotaja Juma Mahadhi hakusema anataka msondo, akasema tu Juma Mahadhi msondo. Sijui na nani anataka msondo. Ushanielewa hiyo? Sasa Ibra ajibu anapenda sana kusikiliza naye singeli yani, anapenda sana. Sasa alisikiliza sasa Kwa siku amekuja mazoezini bado ameshakuja Yanga. Sasa mwanangu sasa Juma Msondo ndo nini? Sasa nasikia tu Juma Mahadhi Msondo. Akaambia sasa unajua tu Dula bwana mambo yake katika kunogesha nogesha. Kwa basi tu akawa hivyo Juma Mahadhi Msondo, akaambia bwana acha bwana mambo hayo.
Ibrahim Ajibu ndo akaivumisha hiyo.
Juma Mahadhi Msondo, naambia sasa nikaa silipendi Juma Mahadhi Msondo. Ambia acha bwana. Si nini Msondo. Basi hivyo hivyo Msondo Msondo. Basi mimi nikaa oh Msondo, nikiona nakuta oh Msondo. Msondo Msondo hivyo kanaita Msondo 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 Msondo. Basi likaenda mpaka kila mtu sasa.
Ikabidi sasa ulikubali sasa.
Yes, kabisa nilikubali. Kwa hiyo mimi nikawa kila mtu nikimuona kama labda Jeni, hawa Msondo vipi? Sasa yani kama nishazoea yani. Kwa kila mtu hanuta Msondo vipi? Hapo Msondo chini nani? Kwa sasa ikaenda mpaka nikazoea sasa, mpaka watu wakazoea kabisa bwana. Juma Mahadhi Msondo Msondo. Yaani mtu ukitaja Juma Mahadhi, yaani hata ukiniita wewe Juma Mahadhi vipi?
Lazima Msondo iwe.
Labda ukiniita Mahadhi au ukiniita Juma, lakini ukiniita Juma Mahadhi, basi mwenyewe tutamalizia Msondo.
Msondo.
Kwa ndio ikaja hivyo mpaka ka Kelima link hiyo Msondo.
Sawa, kwa ambao mlikuwa mnajiuliza hii Msondo imetokea wapi? Kwa hiyo leo hapo kupitia Juma mwenyewe tumeweza kufahamu. Tunaendelea kumfahamu zaidi. Kuna vitu vingi tunakuwa tunajikumbusha hapa, tunazungumzia vitu vingi ikiwepo changamoto ambazo amekutana nazo kwenye soka, lakini pia hata zile faida. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kina hasara peke yake, lazima pia faida zitakuwepo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Sasa Juma, tuingie katika ulipoanza sasa kujikita zaidi kwenye soka mpaka ukaja ukaingia kwa Yanga.
Nilipoanza zaidi kujikita kwenye soka ni hapo nilivyotoka kwenye wakati hiyo sehemu sana nilikuwa nafanya mazoezi Tanga.
Tanga hiyo.
Yes, nilikuwa na yani nilikuwa kuna timu moja inaitwa Tanga Youth. Yani ilikuwa kuna timu kubwa nafanya mazoezi, kuna wadogo wadogo tu tunacheza. Kwa mimi sasa nilikuwa napenda, lakini kwa tunaenda tuna hao wadogo wadogo tunapewa gozi letu. Yani kipindi chote nakwambia naenda mazoezini, lakini sio kama nilikuwa labda nipo kwenye timu. Yani kwa tunapewa tu kigozi chetu pembeni huku tunacheza. Sasa siku hiyo mtaani pale kulikuwa kuna mechi ya Chandimu. Mabraza sasa kina Musli sio nani na nani walikuwa na kina Mgarike nini walikuwa na wana battle ni barabara 8 na barabara ya 7. Yaani mabraza ambao walikuwa ni wakubwa yani kunizidi mimi. Yes. Yaani tuseme kwa kipindi hicho walikuwa ndo kama mimi hivi nilivyo. Ina maana ni mbaba tayari. Kwa hiyo wana battle lao pale.
Kwani Juma wewe ni mbaba au mkaka?
Hapa mimi sasa nipo ni mkaka mbaba fulani. Yaani mkaka, yes, nasema ni mkaka yani fulani. Lakini sasa mimi nilikuwa ni mdogo. Yaani wao ni makaka afu mimi ni mdogo. Lakini sasa walikuwa wananikubali sana kwa sababu mimi kwenye Chandimu nilikuwa na balaa. Yaani tofauti hata kwenye gozi. Yaani kwenye gozi hivi ni kawaida, lakini Chandimu nilikuwa balaa. Mimi nilikuwa mpaka nakodishwa hivi Chandimu, naenda kucheza ndondo za Chandimu nini hivi mpaka tunaenda tunachukua ubingwa nini. Kwa sasa mabraza wakanichukua. Kwa siku hiyo sasa huyo father sasa ambaye ndo alikuwa anatusaidia hapo kwenye nyumbani, mafaza nini wote mtaani wameenda. Na hao jamaa barabara 7 mafaza wao sio nini na nini ambao sasa watu wazima nini nao wamekuja kuangalia. Kwa sasa mimi nikaa kwenye hiyo mechi mimi ndo mdogo peke yangu. Lakini nikawa nafanya mabalaa. Sasa pembeni kwa kuna jamaa mmoja anaitwa teacher, anaitwa Kuwa, ambaye sasa hivi ni manager wa Coast.
Kuha Idi.
Kuwa Idi. Yes, ni manager wa Coast. Kwa jamaa yule akaniona. Kwa kumbe wala unajua sana mpira wewe. Sio nini na nini upo uwe kama wajomba zako sio nini na nini, hebu twende nikupeleke sehemu. Kwa akaongea na huyo mzee sasa anaitwa Haruna, tulikuwa tunamuita Ba Haruna. Akaongea na Haruna, mimi nataka nimchukue mtoto nimpeleke kwenye timu yangu ya veteran. Ndo akanipeleka sasa kwenye veteran, hapo ndo ipo inadhaminiwa na mzee Halidi kama unamjua. Halidi ambaye yes, kwa Tanga, ambaye ni mkurugenzi wa TFF nafikiri kwa Tanga, yes.
Ilikuwa Tanga huko huko.
Na mwenyekiti wa vijana, timu ya taifa ya vijana. Anaitwa Halidi, yes, ndo anaidhamini hiyo timu. Kwa ndo akanipeleka sasa pale. Na kwa bahati nzuri walikuwa wanajiandaa na Copa Coca-Cola under 17. Kwa nikaenda pale nikafanya mazoezi siku ya kwanza 2018.
Ilikuwa 2010 na ngapi hiyo?
Kafanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili tukaandaliwa mechi. Kuandaliwa mechi na huyo mzee alikuwepo na viongozi wengine nikaperform vizuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Uncle Tom. Akasema bwana, kuwa kwa nini huyu mtoto ni mdogo lakini anajua, kwa nini tusimsogeze? Kwa sababu ya Copa Coca-Cola ni fair play. Alafu kuna Tanga middle age veteran, alafu kuna veteran wenyewe. Yes, kwa sasa kwa nini tusimsogeze kwenye middle age yani ya wakaka sasa ambao wanashiriki ligi ya mkoa. Huku tunaona kama yani ana uwezo sana, ana uwezo kucheza, anaweza kucheza hii timu ya wakubwa huko. Akasema basi ngoja kwanza acheze hii Copa Coca-Cola, alafu wakimaliza mashindano yao tutamchukua timu. Kwa sasa ndo nikajikita sasa Kwenye mpira ni rasmi hiyo middle age veteran, kwanza kucheza ligi ya mkoa pale mpaka nikaja nikachukuliwa na Coastal Union under 20. Yeah.
Kwa maana kwa kipindi chote hicho pale saluni sasa ulikuwa ushaondoka.
Yaani pale saluni sasa ndo nikawa nishaondoka, nikawa nimechukua sasa na huyo mzee Alidi ndo alitupangia nyumba mimi na kuna magolikipa wawili, mmoja anaitwa Fikirini ambaye sasa hivi ni yuko Ihefu, tulicheza naye Coast ambao 2016 mimi ndo naondoka naenda Yanga, yeye akaenda Mbeya City, baadaye akarudi Sports, sasa hivi yuko Ihefu amepandisha yes Fikirini, na mwingine anaitwa Mansuri na tulicheza naye Coast, sasa hivi naye yupo hapo hapo Middle Age ana coach hiyo timu ya Middle Age na magolikipa na anafanya vizuri sana. Kwa ndo tukachukua na huyo mzee. Sasa mimi kidogo wale wenzangu walikuwa yani walipiga gap kidogo. Yani tulienda under 20 Coast tukapandishwa, wao wakapandishwa moja kwa moja yani mimi nikabaki hapo Coast under 20. Kwa maisha niliokuwa nayaishi yani nilikuwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya mpira. Kwa nilikuwa nikitoka asubuhi na mzee au mzee Alid, sasa tunaenda pale labda Jumatatu. Kwa kuna watu ambao watakuwepo asubuhi, labda wengine hawaendi shule, labda wengine sio anafanya hivi, labda afanye kazi na nini asubuhi, kwa tunafanya mazoezi. Tukimaliza pale maybe labda uwanja ule kuna sehemu una majani. Kwa tutaenda na lile la kufyekea majani, atanunua mafuta, atanunua maziwa na mkate. Kwa tukimaliza mazoezi pale wote tunakunywa maziwa na mkate, kuna baki mimi na yeye. Kwa sababu mwanangu tunafanyaje? Sasa mzee, mimi sina kazi ya kufanya. Basi tumalizie hapa poa. Kwa hiyo labda anakaa hivi tunamalizia kufyeka pale, labda akapigiwa simu, bwana mimi sababu pia alikuwa ni diwani. Bwana mimi naenda kwenye kikao. Naambia basi wewe nenda, mimi utanikuta. Kwa mimi nafyeka pale, kanachia mkate wangu na maziwa, nikichoka kuna kijukwaa pale nalala. Saa 8 labda watu wanatoka shule sasa wanakuja wananikuta tena pale. Naamka tena pale, tunaendelea tena kufyeka kidogo. Muda mazoezi umefika labda saa 9 tunaweka mashine pembeni, naingia tena uwanjani. Hapo unajua nimetoka asubuhi sijarudi tena nyumbani mpaka jioni. Tutafanya mazoezi vijana, tukimaliza wanaingia maveteran wa hao sasa wazee kwenye saa 12 labda hivi kamili au 12 kasoro.
Ni ulikuwa uwanja gani huo?
D'Souza huko Bomboeli hapa kwenye makaburi ya Bombo. Yes, kwa sasa wanaingia wazee. Kwa vijana wakitoka mimi naingia tena kwa wazee na wasaidia. Wazee wakimaliza pale nakusanya bipsi. Umeona, nakusanya bipsi pale naenda kufua, na maana kila mwisho, yani kila mwisho wiki, na maana ikifika Ijumaa mazoezi yao ya mwisho pale na maana napewa 10,000. Kwa maana kila siku ni 2000 2000. Kwa sasa mzee akaniambia kutoka sasa unakaa pale humu nimekupangia nini na unakula, lakini pia hizi bipsi kwa nini usichukue ukao unafua wewe ili iwe na kusaidia hizi hela ukipata unafanya mambo yako mengine. Kweli kawa nachukua hiyo. Sasa hivyo tukikaa tukifyeka mzee ananipa 5,000 elfu ngapi hivi. Kwa ndo kama maisha yangu hivyo hivyo mpaka mzee alinisaidia sana, alinisimamia mpaka nikaja ndo nikachaguliwa sasa Coastal Union under 20. Yes, ndo tukaenda kwenye under 20 tukafanya vizuri, tukachukua ubingwa wa Uhai Cup under 20, tuvorudi na kocha Chipo na Joseph Lazaro na Janglino Jangalo yule. Yes, tukapandishwa ligi kuu. Sasa hapo ndo nikaanza sasa maisha ya ushindani rasmi yani ya ligi kuu.
Mahadhi, sasa tuje katika dili la kutoka Coastal Union kwenda Yanga lilikuwaje?
Adila Coastal Union kwenda Yanga nilipata tulicheza mechi ya FA na Simba, ilikuwa ni robo finali. Kwa hiyo niliperform, tulishinda 2-1, nikakutana na mzee mmoja anaitwa Ayubu. Ndo akanicheki, bwana vipi poa. Wewe unasimamiwa na nani? Nikamwambia bwana mimi nasimamiwa na Khalid. Ah, Khalid basi mimi ni rafiki yangu. Kwa basi hilo swala limeisha, mimi nitazungumza naye. Kiukweli yani nilikuwa kama siamini kwa sababu unajua ukiacha sababu ndio tunaendelea kwenye kumalizia malizia ligi. Kwa kuna watu walinitafuta before, kuna mwingine, kuna rafiki yangu mmoja alicheza naye leo Chidiebere, ananiambia bwana stendi wanakutaka, tulia nitakupeleka stendi. Kuna mwingine alicheka na bwana Mbeya City wanakutaka. Kwa sasa sikufikiria Simba, sikufikiria Yanga, sikufikiria Azam kwa sababu nilitokea tu timu B afu nimekuja nimepandishwa nikacheza, kwa naona kama nitaenda si stendi, nitaenda Mbeya City. Nakumbuka tulicheza mechi na Mtibwa. Kuna kocha wao Mtibwa alikuwaga Vincent, alikuwaga anafundisha under 20. Aliniona na ile mechi ilivyoisha akaniambia vipi Ngiba na mawasiliano yako tutawasiliana. Kwa nikaona na Mtibwa hivi. Kwa hiyo yani nilikuwa niko proud kuona kwamba nimecheza Coast.
Unaona timu nyingi yani zinakuhitaji.
Yani sikuwaza Simba, yani sikuwaza, sikuona kama na deserve au nini hivyo, yani japo nilikuwa nacheza sasa, unajua mimi ninapocheza lakini watu nilikuwa ni mdogo. Kwa watu wanaponiona wakawa wanafikiria vingine, lakini mimi nilikuwa nafikiria Mtibwa, Stand, Mbeya City zinanitafuta kwa mimi nitaenda nitasajiliwa nitapata hela. Sababu Coast nilikuwa sipati hela. Kwa baadaye sasa niliponipata yule.
Kwa hulipwa kipindi hicho?
Yes, yani nilikuwa si sababu zinatokea under 20 kwa tulikuwa tunapataga posho tu.
Yes, kwa hiyo sikuwa labda na mshahara hivi. Kwa maana hata nilipopandishwa ikawa nafika time labda mishahara inatoka, kwa sababu mimi sina mkataba na sio kwamba labda nalipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kuna muda mwingine nilikuwa napata, muda mwingine watu wanaenda kupokea mshahara, mimi naenda pale, bwana wewe bwana, sijui jina lako limefanyaje fanyaje, bwana family life, yes naenda.
Naambulia posho, maisha yanaendelea.
Hivyo tuna mzee naye sasa akawa hivyo, kwa sababu nilipokuwa anacheza kwa mzee akawa sasa ananipush sana naye hela viatu. Viatu sina, ananiambia njoo nyumbani chagua hapa viatu, kwa sababu mzee naye anacheza cheza mpira. Ni mzee lakini alikuwa na vifaa nini, ananiambia chagua, nachagua viatu. Kwa hiyo sikuweza, yani sikuweka sana hela mbele. Nilikuwa natafuta, najitafuta kwanza mimi mwenyewe. Kwa yes, kwa hivyo nifuata yule nikaona da, yes, nikamcheki mzee nikamwambia bwana kuna 1 2 3. Kaniambia basi sawa. Haina shida. Kule akaongea naye na tulipomaliza sasa hiyo FA, hiyo robo finali, nusu finali tunakutana na Yanga. Wow, sasa. Na Yanga hapa ametoka kucheza na Lalo, ametolewa kwa penalti, amepiga mpira mwingi kweli kweli. Akasema hapa hamna, hapa si Coast tunakuja kula 8 9. Lakini kitu kilichokuwa kinatubeba tunachezea Mkwakwani. Na wakamwambia mzee kwamba kwa sisi mechi yetu na Coast ndio tutamwangalia sasa, kwa sababu viongozi wengi watakuwepo. Kwa tutamwangalia kama labda huko alibahatisha au vipi. Kwa hiyo mechi ndio itatoa majibu. Basi mzee anakaa pale ananiambia kwa sasa tunafanyaje? Akiwacha mambo ya kijinga bwana, fanya mazoezi. Akaambia bwana mzee, unajua katika football ukiwa na match fitness afu ukiwa na ufiti hakuna kitu kinachowezekana. Kwa hiyo mimi naweza nikacheza hata kama labda nikafanya vitu vya ovyo, lakini na ile match fitness kuna vitu naweza nikafanya vikawa kuwa tu na wasiwasi. Sasa unajua hela sio nini nani. Kwa mfano kama ukija mshahara wako utakuwa bei gani? Sasa tunapanga pale. Naambia tulia kwanza. Na hiyo tulia tu tucheze. Basi kila akikaa ananipigia. Vipi jitunze bwana, fanya mazoezi. Naambia usijali. Kweli sana mimi ile hali nikachukulia, yani sikuchukulia tu kwamba wakija sasa wale. Hamna. Yani mimi kwanza nikawa naona yani mimi nafikiria nani Mtibwa au Stendi Mbeya City kwamba ni wapo tayari, sio kwamba mpaka labda akija sio tu wataniona. Hao watakuja wataniona bwana, shauri yao, watajua tu wenyewe. Mimi nikija bwana, mimi nacheza mpira ninavyochezaga siku zote. Na kweli tukakutana nao pale FA, niliwasumbua sana. Yaani niliwasumbua sana kiasi kwamba sasa wale mabosi walinitafuta, na maana ile benchi la ufundi walikuwa hawajui. Yaani issue ilikuwa ni ya viongozi tu. Sasa timu mtu benchi la ufundi pale anakuja, wewe hebu namba yako, tupe namba yako. Yaani mtu wa benchi la Yanga tupe namba yako, ikawa ni imeni surprise nimeona kwamba kweli kumbe na perform. Kwa sasa pale kazidi sasa kunipa morali sasa.
Na mechi iliishije? Iliishaje?
Mechi tulifungwa 2-1, lakini mechi ilikatika. Yaani tuliongoza goli 1, baadaye wakaja kupata goli Yanga, ikawa ni offside, ikawa vurugu vurugu pale, tukaenda 120. Wakapata goli la pili, Tambo alishika. Kwa hiyo ikawa vurugu, mashabiki wakaingia wenyewe kwa mechi haikuisha. Kwa hiyo tukajua labda atakata rufaa, lakini ndio hivyo wakapewa ushindi Yanga. Basi kwa mimi tulipomaliza tu ile mechi performance ile, siku ya pili nikapigiwa simu, nikapanda gari nikaja nikasaini da, basi nikarudi kuendelea tena na ligi.
Ulijisikiaje unapigiwa simu sasa unaambiwa unaenda kujiunga na Yanga, na ukiangalia mwenyewe unasema kwamba walikuwa wanaupiga mwingi?
Of course nilijisikia raha sana kwa sababu yani ilikuwa ni ndoto zangu kuja kucheza timu kubwa. Yani yes, ilikuwa ni ndoto zangu. Kwa hiyo nimeona kwamba da kweli na mimi ndo naenda pale. Kwa hiyo kiukweli nilijisikia raha sana na nilikuwa nisiamini, yani sema kweli. Ilikuwa labda watu tu wa mchongo mchongo, lakini kweli nikapigiwa simu nikaenda nikaja nikasign, basi nilifurahi, yani nilifurahi kwa kuona kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nakitamani, ndoto zangu zile nilizokuwa nazitamani basi zimetimia. Yeah.
Mwaka 2016 hiyo.
2016.
Maisha yako ndani ya Yanga yalikuwaje toka unaanza, mapokezi yalivyokuwa kwa wachezaji wenzako, lakini pia hata kwa viongozi?
Yeah, maisha ya Yanga kwa ujumla yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri, viongozi walinipokea vizuri, wachezaji wenzangu walinipokea vizuri kwa sababu pamoja na hayo yote, kwa sababu ile Yanga nakumbuka niko mimi nilikuwa ni ya mafundi, yani ile ndio ile kampa kampa tena. Nilikuwa siku moja nilikuwa nipo na mshikaji wangu mmoja hivi, Gadiel, ilikuwa tunapiga tu story wakati yuko Yanga. Baba sisi mwanangu, akati yeye sasa alikuwa ndio yuko Azam, yes.
Gadiel Michael.
Sasa ndo kashakuja Yanga, tukawa mwanangu ile Yanga ile. Yaani sisi tuko mazoezini tu Yanga inacheza tuulizi. Yaani hatuulizi ngapi, tunauliza nani na nani kafunga. Yaani unajua kama sio 6 7. So unajua ilikuwa ni ile mtu kaja kala 4, sio kala ngapi nini hiyo. Kuna watu ambao walikuwa wana upendo, alafu mtu ukiwa na kipaji Yani walikuwa wanakusupport. Kwa hiyo nilivyoingia pale walinipokea vizuri kwa sababu waliona kipaji changu, afu nilikuwa mdogo kwa wakawa wananisupport. Sehemu ambayo nilikuwa nakosea, nilikuwa nakaa sana kina Kamusoko wale Haruna, kina Bosu walikuwa wananiita sana. Kina Juma Blay, bwana mdogo wangu 1 2 3 4 5. Huko hivi 1 2 3 4 5. Inafika time kuna mechi nyingine mpaka mchezaji yani ndo anakuja ananiinua. Bwana okay nayo ndani wale Bosu. Shatokea kuna mechi wananiinua, amka nenda kafanye warm up. Yaani mechi inaendelea wanakuja wao wananiamsha, lakini kocha yupo. Lakini wananiambia nenda kafanye warm up.
Yaani wachezaji wenzako ndio wanakuambia kufanya warm up.
Wachezaji wananiambia nenda kafanye warm up. Sio, ushanielewa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wana upendo na walinipokea tu vizuri. Alhamdulillah niishi nao vizuri. Yeah.
Mechi yako ya kwanza sasa unacheza ukiwa na uzi wa Yanga, ilikuwaje na ulicheza na timu gani na matokeo ilikuwaje hata na performance yako?
Mechi yangu ya kwanza kuvaa uzi ilikuwa ni mechi na ilikuwa ni wanaitwaje wale sijui Bejaia wale walikuwa ni Algeria wale nafikiri kitu kama, lakini sikucheza, nikaa tu sababu sikucheza. Kwa tunarudi huku Msuva akawa anaumwa. Akawa anaumwa kichwa kinamuuma, lakini kwa tukaja sasa ndo mechi na TP Mazembe tunacheza. Kwa nikatolewa, nilikuwa nipo katika adhabu yani iko katika kikosi cha kwanza. Cheza. Sasa lakini unajua hayo yote tulikuwa tunazungumza, lakini sasa unajua nimetoka Coast, nimekuja Yanga ni timu kubwa. Tumeenda Uturuki tulikuwa tunafanya mazoezi kama, lakini kuna ile uoga yani nilikuwa nao bado. Si unajua kuna maamuzi nikawa nashindwa kufanya. Sometimes mtu akakupigia kelele tu ukatoa pasi. Yani unaogopa, yani unacheza na watu ambao wamekuzidi umri. Kwa hiyo ile yani unacheza sio kiuwezo, unacheza kiheshima. Sio ushanielewa? Kwa mtu unaweza kwenda kumkaba, yani huwezi kumuingia tafu, yani unamheshimu, si unajua ile hali. Kwa nikawa na uoga. Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza ikawa ndo na TP Mazembe. Lakini sasa kila mtu akawa anajifikiria atacheza nani? Msuva anaumwa na Msuva ndo wa moto. Mahadhi atacheza. Kweli lakini bwana huyu ana experience nini na nini hivyo hivyo. Kwa sijui kilichotokea, ila tu Mungu tukapanga lake kweli kwenye line up nikapangwa pale. Kwa niko vyumbani pale, nakumbuka brother Dida Monesha aliniita, akaniambia mdogo wangu, umeona hii mechi? Alafu mechi ilikuwa bure. Kuna maana uwanja ulijaa sana. Na ndio mechi yangu ya kwanza kucheza uwanja una mashabiki wengi. Akaniambia umeona uwanja ukipatia watakusifia, ukikosea watakuzomea. Ili uingie katika mchezo, ukipata mpira pasi yako ya kwanza hakikisha unatoa pasi nzuri. Yaani omba pasi ukiwa unajua kabisa hapa nikipewa niko mwenyewe, na hata nikipewa naweza kumrudi, hata kama una uwezo wa kwenda mbele, lakini ukipewa pasi hakikisha unatoa, unarudisha pasi. Yaani omba tapa fuachia pasi, na usiombe katikati ya watu. Omba ukiwa uko peke yako. Hiyo kauli naishi mpaka leo. Yaani nikitaka kucheza, yaani nikianza mpira, niyo nimeingia, niyo nimeanza, pasi ya kwanza nihakikisha lazima nimetoa pasi nzuri. Kwa ndo inanifanya unakuwa unaingia mchezo. Kwa nilivyoingia tu pale, basi nimetoa pasi ya kwanza ile free, nimetoa basi kwa nikawa nime maintain. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza na TP Mazembe.
Wanasema ile mechi na TP Mazembe ulikiwasha sana.
Ya, naweza ikawa hivyo kwa sababu ndo ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Ilikuwa ndo mechi yangu ya kwanza tuseme kutambulishwa, tuseme yani ndo ananiona nacheza Yanga na performance niliokuwa nayo, kwa sababu hata nilipokuwa Coast nilikuwa nacheza, naweza kusema nilikuwa nacheza kama vile zaidi ya vile, lakini ile kwa sababu ndo nilikuwa niko Yanga na ni mechi kubwa na niliperform sana, yes. Kwa naweza nikasema wacha waseme hivyo, lakini japo mimi najiona kuna mechi nyingine pia nilicheza vizuri, lakini kwa ile ambayo ilinitambulisha na kunionyesha kwamba Mahadhi ni nani. Yeah.
Kila mmoja ana historia yake, anakwambia bana, hakuna kitu kizuri kama ukifunga, yani unacheza unasaidia timu yako alafu unafunga. Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, nakumbuka goli lako la kwanza ilikuwa ni Yanga dhidi ya African Lyon na matokeo ilikuwa ni 3-0. Alafu dakika kama zilikuwa kipindi cha pili, dakika za nyongeza zile ndio unakuja nayo unafunga una goli la tatu. Ile tukio lilikuwaje kwako?
Ya, tukio yani lilinifurahisha kwa sababu ukiacha ile timu tu kuchezea tu ile timu, lakini ukifunga unajua kuna kitu fulani kinaongezeka. Kwa hiyo ilizidi kunipa nguvu ya kupambana na kuona kwamba sijabahatisha, kweli naweza, natakiwa nipambane ili niweze kusaidia timu na niweze kuyafikia malengo yangu. Kwa hiyo nilifurahi sana yani kwa mechi yangu ya kwanza ya ligi, sababu hiyo hatimaye ilikuwa ni ya klabu bingwa huko. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya ligi na ndo nafunga. Kwa hiyo nilishukuru sana, nilifurahi sana yani. Yeah.
Na baada ya hapo tena maisha na muendelezo sasa ndani ya klabu ya Yanga mpaka unakuja kupata majeraha ilikuwaje?
Baada ya hapo tuseme naweza kusema labda nilikuwa na bahati mbaya au tuseme kila kitu tu ni kushukuru, kwa sababu nakumbuka yani mimi ndo naingia pale, ndo ilikuwa mwaka wa mwisho kuchukua ubingwa wa ligi kuu na ndo ilikuwa Manji anaondoka. Kwa mwaka ule tu ndo niliingia pale, kulikuwa tu ndo kuna ndo ile sintofahamu kama yupo au hayupo, kwa kuna mambo tu kaa anaenda yaenda hivi, yani hakukuwa labda tuseme kama sasa hivi unaona labda mechi mkishinda wanacheza pata sio milioni 10 sio nini. Kwa ndo naingia ile afu na Manji naye ndo anaondoka. Kwa tukaanza sasa kusuasua. Kama nakumbuka hapa nyuma hapa Yanga ilipitia kipindi kigumu sana. Kaifika time mpaka watu wakaanza sasa ndo na ile timu inachangiwa, sijui sisi kwa wachezaji tuliongea. Sababu ile kampeni ya kuchangia timu kwanza ilianza kwa wachezaji. Watu wanaishije hivi? Kwa nini sisi tuna uwezo tukakaa tukaongea na mashabiki zetu hivi na hivi, kwa tukaongea na pia na viongozi wakaona yes tunaweza, tukafanya. Kwa kafika sometime tunapita hata miezi mitatu mishahara hamna.
Hivyo walivyogomaga wachezaji wao kugoma?
Kwa kipindi gani?
Kuna kipindi wachezaji wale waligoma wakaona kama mishahara haingii hivi, inapita miezi kadhaa, au kipindi kile hukuwepo?
Ya, nilikuwepo lakini hatukugoma kama hivyo wanasema watu waligoma, no, ila tu kulikuwa kuna ile kwamba mnatakiwa muingie kempu. Kwa tunaingiaje kempu, familia zetu tunaziachaje? Bora tukae nyumbani na wake zetu wanajua kwamba hatuna hela. Tunaenda mazoezini tunarudi, tunachokipata tunakula hicho hicho. Siku ya mechi, labda mechi kesho, leo sisi jioni tutaingia kambini. Kesho tutacheza mechi. Lakini sio kwamba tunaingia kambini siku mbili kabla au siku tatu kabla, tunaacha familia zetu hazina hela. Kwa wao watatuelewa. Sisi tunalala huko tunakula asubuhi, mchana, jioni familia. Kwa kama hamna, bora tukae nao. Kesho mechi, leo jioni usiku tutaingia kambini. Ina maana kwamba kila mtu atakula kwao. Tukija kambini tunalala, asubuhi tunakunywa chai labda na mchana tunacheza mechi, jioni tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini sio kwamba labda waligoma kwamba tufanye mazoezi au nini, no. Haikuwa hivyo, yes.
Ilikuwa ni kwa upande wa wachezaji wa kigeni nafikiri ilikuwa kama mambo tofauti hivi.
Yes, naweza nikasema kwa sisi, unajua sisi unakuta sisi wazao, hata kama mimi nikifanya kitu, hata kama ni haki yangu, kwa sababu mimi ni mzao nitafanya, nitaonekana ni mjeuri, nitaonekana sina nidhamu, nitaonekana. Lakini unakuta mtu mgeni akifanya hivyo anaonekana anapigania haki yake na anastahili kufanya hivyo. Kwa sisi kidogo kwa kama inatupa uoga, hata kama labda hela hamna au kitu chochote, kusema kitu chochote unaogopa.
Mahadhi, tuje sasa kwa Geita Gold. Geita Gold ni miongoni mwa timu ambayo inakwenda kutuwakilisha Tanzania kwa zile timu nne, tukianza Simba, Yanga, Azam na Geita Gold. Ikiwa wewe ni mchezaji wa Geita, umejipangaje kwenda kucheza mashindano ya kimataifa lakini pia hata kwa msimu ujao?
Kwa kweli nimejipanga vizuri sana, kwa sababu yale mashindano naangalia kwa jicho la pekee sana, kwa sababu ni mashindano ambayo yanatupa fursa, sio kuonekana tu nje, hata hapa hapa nyumbani. Ni mashindano ambayo ukiperform yanaweza kukuinua kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mashindano ambayo na appreciate sana, nimejiandaa vizuri na naomba Mwenyezi Mungu anijalie uzima inshallah, ili ni perform nionyeshe kwamba yani nizidi kuonyesha kile kitu nilichokuwa nacho. Yeah.
Lakini pia kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao unajipangaje?
Nimejipanga vizuri kutoa ushindani kwa kuanza kwa watu ambao wanacheza nao namba moja, na pia kwa timu pinzani, na kuweza kuhakikisha nafanya vizuri hata kuitwa national team na kuweza kupiga hatua pia kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ambayo itakuwa na maslahi mazuri zaidi. Yeah.
Malengo yako kwenye soka kwa sasa hivi ni yapi?
Kwa sasa hivi kila naweza kusema malengo yangu ni kufanya vizuri, na kuhakikisha zile ndoto zangu nilizojiwekea natimiza. Ndio kitu ambacho nimekipanga. Yeah.
Unaonekana upo karibu sana na Pascal Msindo wa Azam FC, labda ukaribu wenu ukoje?
Huyo ni mdogo wangu. Yes, ni mdogo wangu na pia ni mdogo wangu na pia nakubali the way anavyocheza, anavyopambana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate sana na ni mtu ambaye ana juhudi, anafanya sana mazoezi. Kwa hiyo ndio maana kitu kimenivutia pia kuwa karibu naye, kuzidi kuhamasika kufanya vizuri zaidi, na hata pia yeye akiona tukikaa tukipiga story, hatua nilizopiga, nafikiri atakuwa ni mtu ambaye
Naona upo karibu sana na Pascal Msindo wa Azam FC, afu sasa hivi tunaona pia anaitumikia timu ya taifa, Taifa Stars. Labda ukaribu wenu ukoje?
Pascal ni mdogo wangu na ni mtu ambaye kwanza navutiwa na the way anavyocheza, anavyopambana, ni juhudi alizokuwa nazo na malengo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimependa kuwa naye karibu, na mimi pia kunifanya, yaani unajua ile kuwa na mtu ambaye yani ndo anaanza tuseme kacheza cheza, lakini sio kama labda ndo kashafika zile level. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye ana ndoto za kufika mbali zaidi. Kwa Kwa kuwa karibu naye kwanza inanifanya na mimi pia nifoka sana kwenye football na pia kumpa chachu kuona kwamba bwana brother niko naye, kuna sehemu alifika hivi na hivi, kuna vitu alivipitia hivi. Kwa nini mtu ambaye kuna vitu vidogo vidogo tunarekebishana, nampa vitu ambavyo experience nilokuwa nao na yeye kuna vitu ambavyo ananipa alivyokuwa navyo. Kwa ni mtu ambaye nimevutiwa kuwa naye karibu, pia ana juhudi, ana nidhamu, ni mtu ambaye ana focus sana kwenye football. Yes.
Kile kikubwa ambacho kikao unazungumza naye ni kipi? Kwa sababu wewe umemtangulia kwenye soka, naweza nikasema kwamba una jina kubwa, yeye ndo kama hivyo ulivyosema anachipukia sasa hivi. Unazungumza naye nini haswa?
Kikubwa ni tuseme changamoto. Unajua kwenye football zote kuna changamoto, na hata yeye pia na maana amezipitia kwa nafasi yake alivyotoka mpaka palipofika. Lakini unajua unapozidi kuwa mkubwa, unajua kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatokea. Kwanza sisi tuseme labda Watanzania, ukipata nafasi timu kubwa, watu hawapendi kukuona na mtu ambaye labda maarufu, labda ni msanii au bongo movie, atakutafsiri tofauti. Hapendi kukuona sehemu yoyote, labda useme labda pale labda small, unasema labda hata mchana umeenda kula biriani, mtu atakuona pale ata mention huu usiku lazima atakuwa anaenda pale. Kwa kuna zile changamoto zile, vile vitu kama vile ndo mara nyingi naongea naye, yani visikubali kumtoa katika focus yake, kwa sababu akae ajue nini anataka na nini anatakiwa afanye na kwa wakati gani. Kwa hiyo vile vitu najaribu kukaa naye kumpa zile changamoto ambazo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaja vikamkata, ukaja ukasikia kuna 1 2 3 ukaona yani kuna maisha ambayo unatakiwa uishi, yani ukubali kwamba mimi kuna maisha, ni maisha yangu nje ya mpira, lakini pia kuna maisha yangu ambayo natakiwa nikiwa ndani ya mpira ni yaishi.
Urafiki wa kweli upo. Naona pia kuna picha pale ya Pascal Msindo, unaweza ukaona hapa kuna picha zimechorwa, naona Juma Mahadhi mwenyewe, lakini pia picha ya Pascal Msindo. Unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani hawa watu wapo karibu na maisha mengine yanaendelea. Anasema urafiki wa kweli ni ule kuelekezana, unapopatia kupongezana na unapokosea kurekebishana pia, ili kuhakikisha unaweza kufikia sehemu ambayo mnatamani kufika. Mwanzoni wakati tunazungumza, uliwazungumzia pia waimbaji wa Singeli. Lakini uliwataja tu, hatukupata nafasi ya kuweza kuwazungumzia. Mzee wa Bwax, Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wanakutaja sana kwenye nyimbo zao, na ndio maana hata ukasema hata hii Msondo ilitokea kwa Dulla Makabila. Labda ukaribu wenu hasa unaletwa na nini, na ilikuwaje mkawa karibu mpaka wao wakaanza pia kukuimba katika nyimbo zao?
Cha kwanza nikasema ni yote na yote kilicho, yani kitu ambacho kilitoka karibu ni football, kwa sababu wale ni watu ambao wanapenda mpira sana. Yani mbali na kuimba singeli labda hivi nini, yani mbali na music, burudani yao nyingine ni mpira. Kwa hiyo na kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna watu, kuna kina Ibrahim Ajibu, kuna kina Shabalala, labda Said Hamisi, ni watu ambao labda walitokea kwenye mazingira ambayo ni wadogo wakapandishwa, wakaperform, wakapata nafasi. Kwa na mimi waliona kwamba mbona Yanga pale kuna kijana ni mdogo anapambana, yani ni kijana mwenzetu alafu yuko pale anapambana. Kwa hiyo tu kunipenda the way ninavyopambana na wale wanapenda mpira, kwa tukawa tu, yani ikatokea tukawa tu washikaji yani. Kuna kitu ambacho kilichopelekea mpaka nikawa ukaribu nao sana, kwa mpaka kwenye nyimbo wananitaja nini na nini. Ni watu ambao ukiacha muziki na wanapenda sana mpira. Yeah.
Baadhi ya watu wanasema kuna watu huko mitandaoni wakikuona tumeposti picha au video pale, wengine wanasema mzee wa bata huyo. Kwanza unapenda sana bata eh? Au starehe yako kubwa wewe ni nini?
Mimi ukisema napenda sana bata unakosea, ila kujirusha sometimes napenda, lakini sio kujirusha ile kwamba yani kuna kujirusha kwa aina nyingi. Mimi napenda sana game, napenda sana game, napenda sana music hivyo. Napenda sana kuogelea.
Ndio bata zenyewe hizo.
Yes. Sasa kuna zile bata, unajua mtu anapenda sana bata ni yule mtu wa mitungi, sijui maisha, sijui no, anaweza kutoka hapa na wanangu tukaingia Zanzibar, sio kwenye makobe, sio kwenye maboti nini, na angalia na kipindi gani kwamba sasa hivi bwana niko mapumzikoni, kwa natakiwa nifanye nipumzishe mwili, refreshment. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navikosa kwa sababu unakuta ujue ligi tunatumia muda mrefu sana, lakini mapumziko labda wiki 3. Sasa ndani ya wiki 3 huwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kitu fulani mimi nakikosa, lakini nikiwa kwenye ligi kwa watu ambao kitu hawakijui, labda mimi jamaa anapenda sana kwenda club, sio mimi hata nikiwa kwenye ligi labda nipo Geita, naweza nikamaliza mechi na nikaenda club.
Si umeshanielewa? Naweza nikatoka Geita tumeenda kucheza na Coast Tanga, nikamaliza mechi nikaenda club. Kuna vitu ambavyo kama nikiamua kufanya nafanya, sio tu hata kama nikimaliza, lakini nikimaliza ligi kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya. Kutoka labda nikatoka nikaenda labda swimming. Labda sasa nakuona leo umepost uko swimming, unaona da jamaa huyu. Si umenielewa? Mtu umetoka hapa si uko Zanzibar kwa si unaogelea na Kobe, si ni da huyu jamaa bwana hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naweza nikasema napenda, ni hivyo vitu ndio napenda, lakini tofauti na bata wanafikiria hao labda si maklabu.
Lakini unakutana nazo hizo comments.
Yes, tunakutana nao kwa sababu unajua watu wengi sana wasiokujua ndio wanakuongelea wao wanavyojua wao. Kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea, ila tu unaangalia, je, hichi anachokiongea wewe hakikukati, yani hakikuumizi, hakikukondeshi. Yes, unaachana nacho tu, unaangalia na maisha yako.
Mahadhi, timu zimesajili vizuri sana kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Wewe ukiangalia kama mchezaji, ushindani unauonaje kwa msimu ujao?
Kwa msimu ujao naweza nikasema ligi itakuwa ngumu sana. Yaani kwanza sisi kama sisi tujipange sana, kwa sababu watu wengi hawakufikiria hii performance tulionyesha kama tungeweza kufanya hivi. Na pili imezidisha, yani imezidisha tuseme kwa vilabu vingine napo kufunguka kwa na ala kwamba mtu yoyote anaweza kuwa yani endapo atajipanga vizuri. Kwa kila timu sasa hivi imejipanga vizuri, naona ligi itakuwa na ushindani mkubwa sana safari hii. Yaani mpaka dakika hii siwezi kusema bingwa atakuwa nani.
Kiatu cha mfungaji bora msimu wa 2021 2022 kimetua kwa Geita Gold George Mpole. Alikuwa anakimbizana na Fiston Kalala Mayele. Hizi mbio za washambuliaji ama za ufungaji, wewe ulizionaje kwa msimu uliopita?
Of course zilikuwa ngumu kwa sababu hata ukiangalia wakati tunaanza hawakuwa wao, kulikuwa kuna mwanangu mmoja hivi wa polisi
Vitalis Mayanga, kulikuwa kuna Jeremia Juma,
Yes, umeshanielewa. Yaani walikuwa hata yani sio hakukuwa na George, hakukuwa na Mayele, sio Msajo, umeshanielewa.
alikuwa Reli Ansel Sajo,
Kwa hiyo baadaye ikaja ndo akawa George, wanafunzana George na Mayele. Na hapa hapa pia kwa kuna anakuja huyu wa Azam naye sio Kola naye akawa na yes, sio kuna sio Kagere sio nani naye akawa na sio, umeshanielewa.
Rogers Kola.
Kwa hiyo maana ni kitu kigumu sana, sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni naweza kusema ni watu walipambana na wakawekeza nia, jua kila kitu na nia kwamba bwana mimi napambana na Mwenyezi Mungu ni focus kwenye kitu fulani. Kwa hiyo waliweza kwa juhudi zao, Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa mwaka huu inshallah tutapigana kwa sababu kila mtu na imani anatamani kufanya kama walivyofanya wengine. Yeah.
Kwa upande wako watu watarajie nini sasa?
Na kwa upande wangu waniombee Mungu tu, kwa sababu siku zote naweza mimi nikapanga kitu au nikasema natarajia kitu fulani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kisiwe. Waniombee Mwenyezi Mungu niwe na pumzi ya kutosha, niwe mzima wa afya. Wananijua, yani wananijua mimi hata dakika 3 huwa nafanya kitu. Kwa niombee Mungu inshallah.
Mimi huwa ni msomaji mzuri sana wa comments. Nikiona watu wameposti, hasa watu maarufu, huwa napita sana kwenye posti zako, kunasoma comments watu. Naona kama kuna watu bado wanatamani siku moja waje wakuone ukiwa umevaa uzi wa Yanga. Wewe mwenyewe vipi?
Hilo ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu na kupambana, sababu kila kitu kinawezekana. Na mimi naamini kama inawezekana, mfano mzuri hata Kaseke kuna kipindi aliondoka Yanga, alienda, alikuwa yuko Singida, lakini sio kwamba alirudi kwa sababu alicheza Yanga, hamna, aliperform na watu waliona wakamrudisha. Hasani Dilunga aliondokaga Yanga, akaenda, nakumbuka alienda Ruvu, akaenda Mtibwa akaperform, akarudi Simba na mpaka leo yuko Simba. Kwa mimi naamini ni watu wana matamanio hayo kwa sababu wanajua, lakini unajua siku zote kitu hakizoeleki kwamba tumeshazoea fulani iko hivi basi atakuwa hivi. Lazima kunakuwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo labda wanahisi una deserve kuwa pale, lakini sio rahisi tu kwa kuongea wao. Napenda wanavyo comment vile, kwa hiyo inanipa chachu ya mimi kupambana zaidi ili mwisho wa siku lolote linaweza kutokea, kama sio Yanga basi Simba, Azam, hata nje ya nchi inshallah. Yeah.
Lakini wewe mwenyewe sasa unaangalia, sawa, ndio ulishavaa uzi wa Yanga na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ukapata majeraha ukakaa nje, baadaye ukarudi kaenda Ihefu na maisha mengine akaenda huku kwa Geita Gold. Simba, Yanga, Azam, hamu yako kubwa natamani tena uje uvae uzi gani?
Hamu yangu kubwa natamani je nivae uzi wa timu ambayo itakuwa na malengo.
Yes, katika hizo timu ambayo itakuwa na malengo, nitaona kabisa hii timu ina lengo fulani. Sasa mimi napenda kuwa mshindani. Yaani sipendi kuwa sehemu ambayo yani fulani yuko sehemu fulani, hata kama kuna kipindi nilikuwa nipo Yanga nimeshapona lakini ikawa sichezi. Kwa nikipita tu labda sehemu yule yuko Yanga, sipendi hicho kitu. Yaani napenda kuwa na malengo. Yaani inaonekana niko pale nafanya nini. Kwa timu ambayo itakayokuwa na malengo, utaona kabisa hii timu ina malengo fulani, ndio timu ambayo nitaipa kipaumbele.
Lakini unatamani kucheza Kariakoo Derby au ile Mzizima Derby?
Inshallah yote itakayopatikana khair inshallah. Yeah.
Zungumza sasa na washabiki zako, lakini pia washabiki wa Geita Gold.
Mimi nachopenda kuambia mashabiki zangu na mashabiki wa Geita Gold, wazidi kutuunga mkono, wazidi kutuombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu haikuwa rahisi kufanya tulichokifanya na msimu huu unakuja ni mgumu zaidi. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao. Wasione kwamba labda tumeshafikia level, labda kusema ati level kubwa kwamba wao watu wahitaji au ni kitu rahisi tu kwamba sisi tu wenyewe tunaweza tukafanya. Sio kweli. Sisi bado ni wachanga na tumeshaingia, yani kwa stage ya kwanza tumeshacheza msimu wa kwanza, tumeona ugumu wake na urahisi wake pia. Kwa tuungane, tuombeane Mungu na tupeane support kuliko ilikuwa, yani support kubwa kuliko ile mara ya kwanza, sababu ligi ya safari hii ina ushindani mkubwa mno. Kwa tuunge mkono, waendelee kutusupport ili tuweze kufanya vizuri kama tulivyofanya msimu ulioisha.
Lakini msimu uliopita kuna wachezaji walikuwa wanakupa changamoto sana au kukuvutia, ukikaa unawaangalia unasema bwana hawa wachezaji hawa hapa hapa ndani.
Kwa nje, kwa timu yetu, kwa ligi yetu hii.
Yes, ya NBC.
Yes, wapo kuna wachezaji ambao nilikuwa nikikaa nikiwaona naona huyu jamaa huyu ana deserve kufanya hivi. Mfano mzuri mimi nikampongeza kwa upande labda wa ma striker, yani nilikuwa napenda the way Mayele alivyokuwa anacheza. Sikujua tumeshazoeaga kuna wale ma striker tu labda kwamba yule jamaa mwanangu mpira wa kichwa, unajua unaona mpira wa kichwa umepita, pale ingekuwa fulani pale, si umeshanielewa. Lakini huyo alikuwa ana cover, anaweza akacheza kichwa, anaweza akacheza na mguu, anaweza aka press, yani akakaba, yani ni mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo naona yule jamaa kwenye upande wa striker amekamilika. Yani napenda mimi kuona mtu wa design ile yani. Si umeshanielewa, hata kama unacheza naye unajua kabisa ni mhangaikaji, anaweza akawasaidia kukaa na mpira, anaweza kuwasaidia kuwapunguza mabeki, anaweza kuwasaidia mipira ya kichwa, anaweza kupambana. Yeah.
Mwingine
Anaweza huo mmoja anatosha, ila wapo wengi wanapambana. Yes, wapo wengi wanapambana, wanacheza type hiyo, lakini naweza nikamzungumzia kwa sababu ni watu wengi sana wamemuona. Sababu naweza nikataja mwingine labda kukuta mtu alikuwa haangalii mechi, lakini mimi naona kwamba sisi wa Tanzania tuna wachezaji wengi wazuri wanapambana, kina Lianga, unaona effort mtu anatoka pale, unaona da kweli mwanaume amepambana. Yes, kwa hiyo wapo wengi sana, lakini nimetolea mfano kwa sababu labda nikasema labda ni watu ambao wanamjua na watu wengi wamemwangalia mara nyingi sana.
Juma Mahadhi, mimi nikushukuru bwana kwa muda wako.
Asante sana.
Haya, alikuwa ni Juma Mahadhi huyo, kiungo mshambuliaji wa Geita Gold ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa kuweza kumfahamu zaidi historia yake, maisha yake halisi, lakini pia maisha ya soka. Ameweza kutufahamisha vitu vingi sana. Inawezekana huko mwanzo ulikuwa huvifahamu, inawezekana ulikuwa ukimuona uwanjani tu, inawezekana ulikuwa unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia Mpenja TV leo umeweza kumfahamu zaidi. Naitwa Jane Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Gervas John, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bond.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Boss, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.